Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kutambua jini wema kwake. Kama sisi wanadamu, hakuna jini mwema kwetu sisi wanadamu. Majini wote ni hadui kwetu na wala tusiwakaribie. Na kizazi cha hawa majini ambaye ni Ibilisi aliyesalia pekee na akawa miongoni mwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sheitani ama jini aliweza kutekeleza ibada tena maalumu, alikuwa mwabudu Mungu sana. Kazi yake tu ilikuwa tu ni kumwasi, kukataa kumsujudia Adam. Kwa hivyo mtu asikudanganye kuwa ya kwamba kuna wajini wema na majini waovu. Majini wema anayetambua hao majini ni Mwenyezi Mungu peke yake, ndiye anatambua hawa ni wajini wema na hawa ni majini waovu. Lakini kwetu sisi maviumbe vyote ambavyo havionekani kama majini, ambaye Mwenyezi Mungu amezungumzia kisa cha huyu Ibilisi, kwa sababu sheitani anatokana, sheitani ndiyo Ibilisi na Ibilisi ndiyo sheitani. Nafaa tuelewe hivyo. Na sheitani huyo huyo tu ndiye anazaa majini wema na sheitani huyo huyo tu ndiye anazaa majini waovu. Na kwetu sisi wanadamu hatuwezi kutambua huyu ni jini mwema na huyu jini ni mwovu. Kwa hivyo sisi kwa ujumla, Mwenyezi Mungu amefanya viumbe vyote ambavyo vinavyojiita majini ambavyo ni sheitani havionekani kwetu, Mwenyezi Mungu amevifanya kuwa ni hadui kwetu. Na mtu kukudanganya kuwa ya kwamba hatunaweza ukatumia jini mwema aweze kukusaidia kukulinda na maadui, aweze kukusaidia kukuletea mali, aweze kukusaidia kazi zingine za kisayansi, kutengeleza vitu tofauti tofauti maalumu, kwa sababu sheitani amepewa akili ya hali ya juu sana kuliko akili za mwanadamu. Na sheitani ako na nguvu zaidi kumuliko mwanadamu, lakini nguvu zake ziishia shimoni kupitia aya za sheitani, yaani kupitia aya hizi za kujikinga nazo kama Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la takhuzuhu sinatu wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhaladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kwa hivyo hizo ndio aya za kujikinga kama Ikhlas, kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq. Aya kama hizo za kuepukana. Na unaposoma hizo aya, hakuna aya yoyote inayokwambia Mwenyezi Mungu nikinge na hawa majini waovu, uweze kuniletea majini wema waweze kunilinda. Mbali ni aya za kujikinga, imetaja majini wote kuwa ni tuweze kuepukana nao, na hawa majini wote wawe ni wema wawe ni waovu, wote ni hadui kwetu walio dhahiri. Zamani za kale, kabla hata mwanadamu hajawekwa duniani, malaika walikuwa wakimtii Allah bila kupinga. Miongoni mwa viumbe alikuwepo kiumbe aliyeitwa Ibilisi. Hakuwa malaika mbali jini aliyeumbwa kwa moto, lakini kwa sababu ya ibada zake nyingi na unyenyekevu wake wa mwanzo akawa akiishi karibu na malaika mbinguni. Malaika walimjua kama mtiifu na viumbe wote walimuona kuwa mwenye daraja kubwa.
Siku moja Mola akataka kuumba kiumbe kipya ambacho ni kilikuwa yani ni mwanadamu ambaye ni sisi sasa. Akamuumba Adam kwa udongo uliolainishwa, akamfinyaga kwa sura nzuri, kisha akampulizia roho yake. Ghafla Adam akawa hai, ama ghafla Adam akawa hai, akapewa elimu ya majini ya akapewa yani elimu ya majina ya vitu vyote. Allah akawaamurisha malaika wote na waliokuwa pamoja nao wamsujudie Adam. Malaika wote kwa unyenyekevu wakamsujudia Adam. Walitambua heshima aliyopewa kiumbe huyo mpya, lakini Ibilisi akasimama wima akakataa. Allah akamuuliza, ni nini kimekuzuia usimsujudie pale alipoamrishwa? Ibilisi akajibu kwa kiburi, mimi bora kuliko yeye. Umeniumba kwa moto na umemuumba kwa udongo. Kwa maneno haya siri ya moyo wake ikafichuka, siri si mnyenyekevu tena, bali mwenye majivuno na chuki, yani dharau fulani. Na hata unapoona saa hizi wanadamu, unaweza kuta mwanadamu masikini, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia elimu, anaweza au uponyaji, anaweza kukusomea rukia akakuponya, ukaponywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Anaweza kutoa mada, mawaidha au ushauri wa kukujenga. Lakini unapata huyu mwanadamu aweza akatambulika na watu kama matajiri, kwa sababu matajiri wanataka kila mahali waendapo waweze kutambulishwa na kutambua mali zao. Na utaona tajiri wanapotambua maskini kwa sababu ya elimu yake, au iwe ni mashehe, ukute kuna wale mashehe tu kwa sababu wanataka kuwa mashehe kutumia mabavu. Wana elimu lakini wanataka watumie mabavu, wanataka watambulike kwa mabavu. So unakuta wakitambulisha mtu ama waambie yeye atambue huyu maskini ambaye ako na elimu na uponyaji, ambaye amejaliwa kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huwa inamkera sana huyu tajiri anayetafuta uongozi kwa mabavu. Anajiona yeye ndiyo kila kitu, anajiona yeye ndiyo anaweza. Kwa hivyo anaanza kujivuna, mbona mimi, kama hata jongelesha pale, lakini kitamuuma moyoni, anasema mbona mimi tajiri na mali zangu nisitambulishwe hadharani mbele ya watu, wanatambulisha fukara kama huyu kwa sababu ako na elimu. Na hivyo hivyo ndivyo sheitani aliweza kujivuna kwa kiburi chake, akaweza kujivuna akawa mtu mwenye ama akawa kiumbe chenye majivuno. Allah akamfukuza kutoka kwenye rehma zake, akamwambia shuka hapo, si mahali pa mwenye kiburi, ama hapo si mahali penye viumbe wenye kiburi, hivyo toka nje, hakika wewe ni miongoni mwa waliolaaniwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamfukuza binguni atoke nje aje hapa duniani. Kwa hivyo hapo ndipo sheitani aliweza kuendelea na kasi zake za kuendeleza hapa fitina duniani na kuendeleza majivuno hapa duniani na kuendeleza viburi hapa duniani. Lakini Ibilisi hakuomba msamaha, badala yake akatoa hila. Bado kwa ile kiburi yake alikataa hata kuomba msamaha. Ewe Mola wangu, ama ewe Adam, nimekukosea, lakini naomba Mwenyezi Mungu baada ya kuteleza unisamehe. Bado hivyo hivyo akanusha, hakuomba msamaha. Na hivyo hivyo tu hapa duniani kuna watu bado wanakosa, lakini hawatambui makosa yao. Unaona, kabla kama viongozi hawa wanakosa, lakini hawaoni makosa yao. Umeelewa? Wanalazimishwa tu waombe msamaha, ndio wamekosa, lakini hawaoni makosa yao. Ibilisi alipotoa badala yani ya kukataa kuomba msamaha, akatoa hila akisema, ewe Mola, niahirishe maisha mpaka siku, niahirishie yani muda au hii hukumu mpaka muda, mpaka yani maisha mpaka siku watakapofufuliwa, yani mpaka siku ya ufufuo. Kwa maana hii siku ya kufufuliwa, hata kabla we mwanadamu hujaumbwa, tayari Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga ufufuo utakuwa. Kwa hivyo sheitani walikuwa wanatambua ufufuo utakuwa. Kwa hivyo akapewa sheitani akapewa muda mpaka siku maalumu ya Kiyama. Hapo Ibilisi akapaa kwa hasira, kwa kuwa amenipoteza, basi nitawalakia. Yani kwa kuwa Ibilisi alikuwa amepoteza kwa hasira, yani kwa kuwa amenipoteza, basi nitawakalia wanadamu katika njia yako iliyonyooka, nitawajia mbele yao, nyuma yao, kulia na kushoto kwao, wala hutawakuta wengi wao wenye shukurani. Kwa hivyo unaona hata pia wewe mwenyewe kuna mwanadamu hata ukamfanyia mazuri aje, mwanadamu huyo ana shukurani. Ndivyo sheitani alisema, nitawakalia na pia hawa hao wanadamu hawatakuwa na shukurani. Mwanadamu hatomtendee mema aje kama hawa viongozi wetu, umtendee wema gani kama hawa matajiri wawezi kuwa na shukurani. Kwa hivyo wamejazwa ile kiburi ya sheitani, amevaa nafsi zao, wamevishwa mioyo zao kiburi na majivuno ya sheitani. Hawatambui rehma za Mwenyezi Mungu, hawatambui wema wa binadamu wenzao, mbali kazi zao ni majivuno, na watambui hata rehma za Mwenyezi Mungu. Tangu siku hiyo Ibilisi akawa shetani au akawa adui mkubwa wa wanadamu. Akawekwa duniani si kwa rehema mbali kwa mtihani, ili kupotosha wale wasiomkumbuka Allah na kuwajaribu wale waliotaka kumtii. Alafu wewe uje kufundisha wanadamu ati kuna majini wema, unaweza ukawatumikia, unaweza ukaamurisha wakufanyie kazi, wakulinde na maadui, wakuletee mali.
Ndugu zangu, hakuna jini yoyote ambaye ni mwema kwa upande wa mwanadamu. Na ukifanya majini hawa, usisahau kusubscribe na kulike, tukiendelea na